Ewe Bikwega na bintiye, vita iliyoko mbele yenu ni vita kubwa sana, ingawa ninyi mnaichukulia ni vita nyepesi sana, ila kuna njia moja inaweza ikaifanya vita hiyo iwe nyepesi kupitiliza, kama mtasikiliza kila niwaambiacho. Nahitaji nyeti mbili, nyeti moja ya mtoto wa kiume na nyingine ya mtoto wa kike, na wote hao wawe wa miaka 3. Vita itakuwa nyepesi na mtaishinda kilaini mno mkilitekeleza hilo.
Mkuu wangu, hiyo ni ngumu sana. Tutavipataje? Maana sasa hivi ni ngumu sana kupata hivyo vitu, na isitoshe sasa hivi watoto wanalindwa sana na wazazi wao. Tusaidie tupate njia ya kuvipata hivyo vitu.
Mkuu, naomba utupe masharti mengine, maana hilo ni sharti kubwa sana, hatutaliweza.
Bikwega, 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 huruma sio malezi. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hivyo sihitaji kuwalea maandazi maandazi. Nataka mfanye kama nilivyowaelekeza, na msisahau, kama mtashindwa kufanya hivi, inaweza ikagharimu hadi maisha yenu. Muwe na mchana mwema, sina la ziada zaidi.
Kapu la kichawi, nani alilileta?
Vipi kijana wangu? Nikikuangalia naona nyuso za majonzi. Mbona kinyonge hivyo kijana wangu? Yaani umepoa, umepoza kama mate ya mgonjwa. Umepoa kama uji wa mgonjwa. Kuna nini kijana wangu?
Mganga, jana kuna mtoto wa jirani amepotea. Kibaya zaidi ni mtoto mdogo sana mwenye miaka 3. Amepotea kwenye mazingira ya ajabu sana. Hatuelewi ameenda wapi.
Hilo ni tatizo. Haiwezekani mtu mwenye ufahamu wake kupotea. Binadamu hawezi kupotea. Hapa kuna kitu. Ngoja tuangalie. Wakulungwa, wazee wangu wasuma, vigagula, mizimu, majini, tuonyesheni kuna nini watu wanapotea. Mpaka watoto wadogo wanapotea. Wakulungwa, tuonyesheni wakulu, nani anafanya hivi? Au kuna shida gani? Kama tumewakosea mizimu, mtuambie. Hey, jamani, hey. Wewe mama, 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 huyu bibi sinamjua huyu, sinamjua huyu bibi, ni yeye, ni yeye namjua mama. Alafu yuko na yule binti, mtoto mdogo mshirikina, anaacha kwenda kutafuta madanga piskali, anafanya ushirikina. Mama, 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 mama. Hawa ndo wanaosababisha. Hili ni tatizo.
Kwa hiyo mganga, unatusaidiaje? Maana kila siku kwenye mji wetu kuna vilio kila sehemu kuhusu watoto kupotea. Tunaomba tusaidie.
Hili swala niachie mimi, nitalishughulikia. Nipe siku 2, nitalifanyia kazi. Majibu utayapata ndani ya siku 2. Kaa kwa kutulia, tuliza kijambio, sawa? Sikilizia milio, sikilizia milio, we mwenyewe utasikia majibu. Niachie mimi, nitalifanyia kazi. Watajua wajui. Kumbe hawa ndo watu wasiojulikana, hawa ndo wanaopoteza watu. Kwa ushirikina wao nitawakomesha.
Basi sawa mganga.
Unaweza ukaenda.
Hivi ni nini nia yako ya kutafuta kikapu? Maana kwa macho yangu ninavyotazama, kikapu kina vita nyingi sana, kina vita nyingi sana kiasi kwamba kila anayejihusisha kwenye kikapu yupo hatarini na yupo hatarini kupoteza maisha yake. Kwa hiyo hata wewe Upo hatarini kupoteza maisha yako. Unaonaje uachane na hilo swala?
Nina uchungu sana na mji wetu, maana watoto wetu wanapotea, sababu ni kikapu hicho hicho. Kila siku msiba haiishi, vifo vingi sana. Hivyo moyo wangu umevumilia sana, ila umechoka. Sasa umeanza kutema sumu.
Sawa, nadhani nimekuelewa barabara. Nahitaji kuungana na wewe, nahitaji tutembee safari moja, na mimi nahitaji kupambania, kuhangaikia kisasi changu. Kuna kisasi kinanitafuna nyuma yangu, kwa hiyo nipo tayari kuungana na wewe.
Ni jambo zuri sana, maana kikapu hicho naamini ndio ambacho kinapa jeuri hao watu. Bila kikapu si chochote, ila kikapu ndio kila kitu. Mimi naamini kikapu kikipata, jeuri yao itakuwa imekwisha. Sio mbaya tukiungana mimi na wewe.
Ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye, ochocho bunye.
Mwakatobe,
Nini? Nani wewe? We nani? Na kwa nini unaingia kilingeni kwangu bila ridhaa yangu? Wewe kama nani? Kama nani? Yaani unaingia kilingeni kwangu ghafla kama chafya, ghafla kama ushuzi, hata hodi upigi. Wewe kama nani? Kimekuleta nini kilingeni kwangu? Koni.
Kwa hiyo mwenyewe unajifanya mjanja, eh? Unajikuta hodari sana kuharibu mipango ya watu, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Leo nimekuja na lazima niondoke na roho yako.
Wanchekesha. Wewe ni binti mdogo sana. Huwezi kunifanya lolote. Huna uchawi wa kunitisha. Kama umetumwa, kitakukuta kitu. Na alokutuma namjua. Alokutuma namjua. Utakufa vibaya wewe binti. Unahitaji kufa. Huna uchawi wa kunitisha mimi. Mimi uchawi nimeanza zamani sana. Ai, utaniweza wapi uchawi nimeanza zamani we? Utaniweza wapi uchawi nimeanza zamani we binti? Mama, we ukijua ya mbele sisi tunayajua ya nyuma.
Hivi unajua kama sijakuja kuchekesha hapa? Sijakuja kuchekesha Mwakatobe. Nimekuja kukupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Mwaka narudia tena, iwe mwanzo na mwisho kuingilia mipango yangu. Kaa mbali na sisi, kaa mbali na mimi, kaa mbali na bibi yangu. La sivyo, la sivyo tutakupoteza.
Kuwa makini nisije nikakuzuru. Na leo sijisikii kumzuru mtu yoyote, ila wewe unajipendekeza, unataka nikuzuru. Kitakukuta kitu, kitakukuta kitu. Umeamini kwamba mimi nina nguvu za ajabu. Ukacheze unakochezaga. Komba mwiko wewe. Nenda kacheze unakochezaga. Nenda huko Shakahola.
Sikia nikwambie wewe. Yaani hata ugeuka kiumbe cha aina gani, leo ni leo, lazima niondoke na roho yako.
Hii bado unaendelea kuwa mgumu. We unajitaka ujitaki? Unijui vizuri eh?
Subiri.
Imedunda. Umenitupia kimbola kimedunda.
Unanitupia kimbola, unanchafua. Pamba kama hii utainunua? Uweze kunitupia kimbola uchafu kama huo. Una nguvu zozote wewe? Nimekwepa, nimepanchi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mwana kulitafuta, mwana kulitaka. Sasa wewe unaligeti, si umelifaindi? Unaligeti. Nimekupa kipondo. Sasa hicho nilichokupa ni kidogo, ngoja nikupe kingine. Hiyo ni salamu tu. Ukamwambia aliyekutuma, sitaki shobo, sitaki kufuatiliwa. Haya, toka kacheze unakochezaga, komba mwiko wewe, kasongo wewe, kwenda nenda, ukienda nenda Shakahola wewe, nenda huko Shakahola, kwenda.
Jisikie huru tena kukutana na mimi kwa mara ya pili. Na kama unavyojua, kwa sasa mimi bila wewe siwezi kabisa.
Sawa, lakini vipi kuhusu kaka yako? Akija kujua kuwa unatamani kunioa mimi, huoni kama itatokea ugomvi?
Unajua kaka na mimi tunawezana sana. Yaani mimi ninamudu kusema kwamba ataanza kuniingilia kwenye mambo yangu, sidhani kuwa huru.
Sawa, lakini upendo ni kitu kingine, na upendo huo huo unaweza kufanya wewe ukagombana na wazazi wako.
Nalijua, lakini usiwaze kabisa kuhusu hilo. Mimi najua namna kulimudu.
Siwezi kukosa mali kwa sababu ya ndugu zangu. Nipo lazi kumwaga damu ili nizipate mali.
Vipi? Mbona kama sura yako imebadilika tena?
Amna, mbona mimi niko sawa tu, sijali. Halafu nilikuwa naomba niende, maana nyumbani na majukumu mengi sana.
Basi usijali, naweza nikakusindikiza.
Amna, usijali, nitaenda tu mwenyewe.
Nimevumilia muda mrefu sana. Sasa huu ni muda wangu wa mimi kufanya ninachokijua mwenyewe, kwa maana moyo ni kama kichaka, nimeficha kwa muda mrefu. Sasa acha nifichue, huu ni wakati wangu.
Umechoka, yaani umechoka kama nguruwe mjamzito. Pole sana kijana, na kusikitikia. Yaani wewe ninachokwambia sasa, swala lako la kutafuta kitambaa nimeshaanza kulifanyia kazi. Nimewatuma vijana wangu wameenda kulifanya kazi. Kazi itafanyika vizuri tu, usijali, kitapatikana kitambaa chako.
Furaha yangu nimepoteza mimi mwenyewe. Hivyo basi sina budi kutafuta furaha hii kwa mikono yangu yote miwili, kwa maana mimi ni mfu niliyekuwa hai, nasubiri kuzikwa tu.
Acha kukata tamaa wewe, bora ukate kiuno kuliko kukata tamaa. We mtoto wa kiume, kaza kaza kijambio hicho. Acha uoga uoga, unakata tamaa mapema. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Bibi, ile kazi yako ulionituma nimeifanya kwa usahihi. Kitambaa nishakipata, hichi hapa. Naamini nami kazi yangu utaifanya ipasavyo.
Asante sana binti yangu, huo ndio ushujaa niliokuwa nautaka. Kazi yako nitaifanya kwa usawasawa. Kwa vile kitambaa umekipata, kazi yako imeisha. Binti, huo ndio ushujaa, na mimi kazi yako nitaifanya kwa makini.
Huu ni wakati wangu sasa wa mimi kufanya jambo langu, kwa maana naona wameamua kunificha. Sasa acha niwafichue, acha niwafichue, watanijua mimi ndo mzee Umba bwana.
We ni nani? Unakuja kwangu bila taarifa? Nikusaidie nini?
Samahani mzee wangu, nimefananisha hii nyumba, kuna mahala nilikuwa naelekea, hivyo samahani sana.
Unataka nikusaidie unakokwenda?
Hapana mzee, usijali, kwa maana nishapakumbuka tayari. Samahani mzee wangu.
Kwanza samani.
Vipi kijana? Eh? Mbona tunaitana itana ghafla tu?
Kwanza samani. Naomba kuuliza.
Bila samani.
Hivi hicho kitu ambacho wewe unakitafuta, endapo kama ukikipata, utafanya kazi gani?
Wewe kijana, wewe vipi wewe? Wewe unajua wewe mtoto wa kiume. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Wewe kikapu kinakuhusu nini sasa? Eh? Kikapu mimi ndo nina shida nacho na mimi ndo nakitafuta. Wewe unaniuliza uliza maswali wewe kama nani? Wewe kama nani? Hele. Si niulize ulizwe bwana.
Ni kweli Faza. Maana hata chiza kipita hapa, sisi ndo hatuna akili, ila yeye atajiona mtu mzima.
Wewe bwegeni? Yaani wewe umezunguka mji mzima, umekosa kucheza nao, unataka ucheze na mimi? Eh? Nenda huko Shakahola ukacheze nao.
Na ambacho nakitafuta umekipata.
Hi, bwana, we ndo kikapu unachokitafuta? Eh bwana, kikapu changu nakipata mwe. Eh bwana, ngoja nikichukue. Ngoja. Jamani, jamani. Eh? Si alikuwa hapa? Ah, jamani naona mazonge. Naona mauzauza.
Haya si maluelue haya. Hichi ni macho. Kikapu sikioni na yeye mwenyewe simuoni. Kayayuka. Ah. Jamani.
Ah, dadake. Hapa ndo kwa mtaalamu.
Kwani hapa ndo nyumbani kwake?
Ah, hapana. Hapa sio nyumbani kwake, ila hapa ni ofisini kwake. Kwa mimi nyumbani kwake sipafahamu, ila hapa ndipo ninapopafahamu. Mganga. Mganga.
Mama, toba wewe.
Ah, yaani mganga, licha na utaalamu wako, lakini wewe naye ni muoga. Unaogopa?
We bwege ni kwani nisiogope? Kwani sina damu? Mimi mwenyewe nina moyo. Naogopa vile vile.
Eh.
Mmenistua. Mkija mnakuja kwa taarifa, mimi nina pressure, mwenzenu mtaniua na pressure.
Sawa mganga. Tuachane na hayo. Sasa mganga, mimi nimekuletea mgeni huyo hapa. Huyo ni mgeni wako. Nimemleta hapa kwako. Kwa hiyo sasa mimi nakuacha naye hapa.
Sawa sawa. Karibu karibu, jisikie uko nyumbani Kilingeni.
Dadake, mimi nafikiri nimekufikisha.
Ah, kakake. Asante sana. Nashukuru kwa msaada wako.
Basi haya, mimi acha nikuache. Mganga, mimi naondoka.
Haya.
Ishi naye wewe.
Haya. Karibu karibu.
Bibi.
Bibi, sina wasiwasi na wewe. Ninakukabidhi hichi kikapu, kitasimama kama nafasi yangu muda wowote na saa yoyote, kitakusaidia. Bibi, hazina hiyo.
Bibi, hivi unajua siamini kabisa kama mimi leo namiliki hichi kikapu. Bibi, nakushukuru sana. Yaani leo kweli kwangu ni surprise. Yaani sikuwaza na wala sikutegemea. Asante sana bibi yangu. Lakini bibi, hivi unakumbuka kama nishie kukuulizaga maswali kuhusu hichi kikapu na hujawahi kunipa jibu lolote? Hadi leo umekaa tu kimya.
Unataka kujua hichi kikapu kina faida gani? Kwa vile unakimiliki, majibu utayapata. Bibi, sina wasiwasi na wewe. Ninakukabidhi hichi kikapu, kitasimama kama nafasi yangu muda wowote na saa yoyote, kitakusaidia.
Haina haja ya kuniogopa, kwa maana mimi si mtu mbaya kwako, mimi ni mtu mwema sana kwenye maisha yako, na nipo hapa kukwambia tu uwe makini na mdogo wako, kwa maana ndo ana lengo baya na wewe, na hivi ninavyokuambia ametoka kwa mganga kwa ajili yako.
Mdogo wako ana lengo baya na wewe. Mdogo wangu mimi hawezi kunifanyia mimi kitu chochote kibaya. Yaani yule ni damu yangu, tumezaliwa tumbo moja. Sasa wewe ni nani ambaye unahitaji kutugombanisha mimi na mdogo wangu? Kweli nimeamini duniani kuna watu na viatu. Wewe ni kiatu na kiatu wewe ni oversize.
Unachoshindwa kukielewa kwa wewe ni binadamu tofauti na mimi. Ipo siku utaamini hiki ninachokuambia.
Unataka nikuamini? Huwezi kunilazimisha mimi nikuamini wewe, kwa sababu unahitaji mimi nigombane na mdogo wangu.
Haina haja ya kunikimbia na wala usiniogope, maana hata kitu chenyewe unachokikimbia ni saa kama na upepo, maana upepo popote unapoenda ni lazima ukute.
Lakini kumbuka wasiwasi ndio kila kitu.
Usiniogope. Wewe juzi tu tumetoka kuongea kama unanipenda kwa shida na raha. Sasa inakuwaje leo unataka unitelekeze hapa tena?
Wewe tena. Nimemisi joto lako. Naomba nikupatie.
Sawa, hata mimi pia nimemisi pia joto lako, na ndio maana nimekuja kwa wakati maalum.
Kapu la kichawi, nani alilileta? Kapu la kichawi, nani atalifungua? Limebeba siri za zamani.